Kwanza mnavyosema dabi, kwenye dabi ondoeni.
Ndio.
Mimi Tanzania hii sina dabi yoyote. Ili mtu useme kama ni dabi, kwanza unaangalia kwenye ligi kuu na ushindani ama na ushindani. Kwanza kwenye dabi huko ondoeni kabisa. Mimi Jumamosi nikiwa pande natoka pande za Majoe kule, nasema nakwenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Hiyo ndio full stop. Kwa sababu ukiangalia Tanzania hii nilipokuwa natembeza zile tano tano, hata watoto wa Mudi wenyewe mashahidi walikuwa wanasema Yanga yapiga kibonde mnamo tarehe 5, na yeye mwenyewe nikambonda 5. Kwa hiyo nikichukua zile timu vibonde zote na mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Kwa hiyo Tanzania hii ni mkubwa mimi peke yangu. Labda mkisema dabi nileteni Manchester City au Barcelona, kidogo naweza tukasema labda hii ni dabi, lakini mechi ya Jumamosi mnamo tarehe 20 hii inakwenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwa sababu unavyozungumza maneno hayo nyewe wenyewe mashahidi, msemaji wao kuna kauli ameitamka, anasema wenye roho ngumu kuelekea mechi ya Jumamosi ujue. Anasema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa, wenye roho ngumu. Ila ukiwa na roho nyepesi kama mapupu na bandama, kaa nyumbani kwako. Kwa hiyo anaona dhahiri kabisa kihama tulichomdondoshea mnamo tarehe 5, yani 5, kinakwenda kujirudia, na kwa sababu tulishasimamishaga mnala siku zote tunavyoperuzi lazima tuwe na bando. Kwa hiyo sasa siku ya Jumamosi ni kwenda kuagea vocha kwamba chukueni shilingi 7,000, yani goli 7, chukueni shilingi 7,000 nendeni mkajiunge na mabando muendelee kuperuzi. Timu ile ni mbovu, tena timu ile sio mbovu, ile timu nafananisha na pombe ya ngomani, hata mpita njia anajichotea tu. Alichota halali kwenye pipa akajichotea kule kwenye kidumu, tumeona Mashujaa naye kajichotea kule, tumemwona nani tupu tupu naye jichotee. Sasa ni zamu yangu na mimi kwenda kudibua hii pombe ya ngomani, tena sio kwenda ule tena, naenda kupiga kwenye mshono, yani nachota hapo napiga kwenye mshono.
We, tumepata muda si mrefu, tumepata taarifa kwamba watani wenu wameenda kuweka kambi Zanzibar. Una lipi la kusema?
Nimekwambia kwenye swala la utani naomba uondoe. Mimi sina mtani katika Tanzania hii.
Mtani wako nani?
Timu mbovu ile. Sasa mimi Tanzania sina mtani. Labda kidogo unaweza ukaniletea EF kwa sababu alinifunga kwenye ligi kuu. Sasa watoto Mudi, mnachokishangaa kwenda Zanzibar, mnachokishangaa ni kipi? Kabla ya ligi kuu 2023 24 ambayo nimebeba NBC nimebeba mara tatu mimi, kwa sababu tangia mdhamini huyu NBC aanze kudhamini ligi kuu hii, mtoto wa Mudi Kombelela hajui kama lina rangi gani, analiona tu kwa Yanga. Sasa unashangaa nini wakati linakwenda kuanza msimu, unakwenda kuanza msimu huu? Mimi niliweka kambi Kigamboni, alienda kuweka kambi Uturuki. Uongo jamani?
Ndio.
Sasa tumekuja viwanjani tunashuhudia aliweka kambi Kigamboni, anaweka kambi Uturuki, tunaona pila anaopiga pila bovu kama kiembe mbuzi. Sasa tukija hata kwenye mechi za kimataifa tuliona alienda kujiandaa huko kwa Zanzibar. Uongo jamani?
Ndio.
Alafu mimi niweka kambi zangu wapi? Kigamboni. Jamani, nani anaonyesha pila Winome sasa hivi? Mimi niweka kambi Kigamboni, naonyesha naonekana naweka naonyesha pila Winome kama niliweka kambi Old Trafford. Sasa uliweka kambi Zanzibar bwana, kapigwa hapa kapigwa na kule. Unaona bwana? Alafu ukija sasa mimi kwenye mechi zangu zote nne kashinda yeye mwenyewe, kapoteza mechi tatu ya nne ndo katoa sare pale. Kwa hiyo tunaona kutembea kwake kwenda Zanzibar hii inafananisha na danga. Unajua hata mtu akizurula sana hilo linaitwa danga kaka. Mimi nimetulia zangu hapa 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 Kigamboni na mzungu tu anapozurula, alafu naomba tukutane tarehe 20. Mnamo tarehe 5 akiwa yeye mwenyeji nikampeleka chaka. Yaani yeye mwenyewe mwenyeji nitakuwa nielekeze njia ya kupita, lakini mimi nikaonekana mwenyewe nikampeleka chaka, nikampeleka njia 5. Sasa mimi anakwenda kukutana, mimi ndo dereva, mimi ndo mwenyeji, zinamuongoza sasa. Baba nisipompeleka mabondeni safari mimi sijui ile. Timu ile ni mbovu kaka. Na ile kauli ya kusema mtoto wa Mudi nani ile msemaji wao yule juzi juzi ametoka kutamka hapa.
Ahmed Ally.
Baada ya kutoa sare anasema alisemaje? Anakwambia Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama, lakini mimi kwa upeo wangu yule Simba sasa hivi nafananisha na paka.
Acha bwana.
Kwa sababu kwa hata kuna nyimbo anakuambia sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Mbona tangia muda ni paka yule. Jamani, alafu kuna kauli yao watoto wa muda natumiaga hapa. Wanasema wanakwambia Simba anyatiwi baba. Sio Simba huyu kaka. Simba huyu mimi namtimua hata na kutila mnazi tu.
Acha bwana.
Timu mbovu mle. Jamani, hapo sasa hivi msio mnasema Simba. Semeni timu inayomsahau kocha wao uwanjani. Jamani, uongo jamani.
Kweli.
Juzi hawajamsahau kocha wao Singida kule jamani. Wamekurupuka kuanzia benchi zima, wachezaji, mashabiki wote, amebaki peke yake jamani. Wanakuja kukumbuka kocha amemwacha uwanjani, wapo stendi, ndio wanamrudia yule kocha, anaenda kumchukua. Sasa nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kapu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, nilicho kikuja kukibaini, yule alikuwa ana mawazo mengi pale.
Ndio.
Moja, unakumbuka walichezaga watoto wa Mudi, ilikuwa mechi ya Mbangula, Morogoro, unakumbuka ile mechi?
Nakumbuka.
Walidufuliwaga kule. Unakumbuka kocha aliondokaga ile mechi, akaendaga kwa walivyomuuliza katika interview, alisema anakwenda kuongeza kozi ya ukocha. Uongo jamani? Jamani, sasa pale alikuwa anawaza matokeo kule ametoka baba kafeli kule. Sasa kule kafeli, alafu anakuja kuwaza Yanga.
Uwaga ina mtindo, kimdufua mtu tunamfukuza kocha hapa. Tunakuja Robert tulimdufua kocha akamtimua, tukija mechi ya Belouizdad tumemdufua nde pale kocha akamtimua. Sasa ni zamu ya kocha alosaulika kule Singida, tunakwenda tunamguduli ambaye tunamtembezea pila winome pila kifurufumbi. Ninapozungumzia pila kifurufumbi, jamani, umeangalia ile mechi waliocheza Yanga dhidi ya Singida au Singida dhidi ya Yanga Mwanza. Baba, maji mpaka humu, Mzize huyo. Maji yalikuwa mpaka humu. Lakini Mzize ambaye alikuwa akizama kwenye maji akija kuibuka hivi kama kambale akamning'iniza mtu ujue. Mechi ile kama mtoto wa Mudi angekuwa yeye angekula 10 kule, lakini kwa sababu Yanga yani wako specialist kucheza kwenye matope, kwenye mvua, kwenye yani sehemu yoyote.
Mzee wa Utopolo, turudi sasa.
Hey.
Tunajua Yanga kila mchezo ukija mna slogan yenu kuupa jina mchezo.
Hey. Hey.
Mchezo uliopita nadhani ilikuwa na Mamelodi, mkampa mchezaji gani?
Hey.
Mudathir Yahya.
Yes.
Sasa hivi tumeona mchezo mmeupa jina la wazee, si ndio? Wanaochukua mchezo. Kwako pengine una kipi cha kusema kuelekea mchezo huu? Kwa nini wazee? Mliangalia nini?
Kwanza mimi nikiwa rais wote Tanzania nililelewa na wazazi, najua wazazi wazee ni moja kati ya chachu. Mzee ndo wa kwanza kuliona jua, mzee kwanza kala chumvi nyingi. Mimi ukiniuliza mpaka sasa hivi hata kile kibaba chumvi sijamaliza.
Ndio.
Lakini mzee ukimuuliza lita 20 hata pipa kamaliza chumvi. Mimi hata kibaba sijamaliza. Hata ukienda sehemu yoyote kwanza utasikia bwana kwa mzee fulani pale, bwana kwa mzee fulani pale. Lakini huwezi kusikia kwa kijana fulani. Lazima useme kwa mzee fulani pale. Kwa hiyo sasa tumechukulia wale wazee wale wanaijua nchi hii jinsi ilivyotoka, ukombozi wake, Yanga ilivyo mpaka inakwenda Dar es Salaam, Yanga wanaijua vizuri. Hata watoto wa muda wanajua vizuri. Sasa tukaamua tuwaheshimishe wazee. Unajua wazee nao sometimes nao ukiwa unawatenga tenga, nao unaweza kuja kupigwa kofi na Mwenyezi Mungu ujue. Unajua hata mzee kwanza kuongea kwake kwenye akisema nakujia laza, unajua unapata laana ujue. Kwa hiyo sasa wazee wale tukaamua sasa bora tuwape wazee.
Kabisa.
Sasa mimi siku ya Jumamosi nitatoka zangu pande za Majoe kule. Mzee unajua waga tembei. Kwa hiyo nyinyi logo yangu siku ya Jumamosi mtu anaona mimi natembea hivi. Kwa hiyo nyinyi angalieni mawani kwanza.
Unatembeaje?
Mtakuwa mnaangalia mawani. Lakini kusimama hivi utaniona mimi. Mimi nitatoka zangu pande za Majoe, nitaweka mikono yangu nyuma. Unajua utembeaji wa wazee ule, nitaweka mikono yangu nyuma, alafu nitapinda mgongo hivi.
Hautovaa msuli?
Msuri inategemeana.
Bwana, watu wanataka ukifungwa kesho kutwa utoe miwani hiyo na kofia hiyo utoe waone kichwa.
Ala, nitoe kofia kama yule kocha wao Mchicha. Tulimwona baada ya kudufuliwa na wale nani Yefu. Tumemwona kavua mpaka ile kofia akaonekana upaa.
Ukifungwa utatoa kofia.
Kwa hata mimi mwenyewe kama nitafungwa na watoto, mtoto Mudi hawezi kunifunga mimi. Okay, akinifunga basi nitatoka.
Akikufunga
Lakini mimi na imani kabisa mtoto wa Mudi na uze.
rudia tena, kama mtafungwa na Simba.
Kama mtafungwa na Simba utafanyaje?
Nimekwambia nikifungwa na watoto wa Mudi yake walobadilika kwa paka, navua miwani, kilemba, natembea kichwa mimi mwenyewe na upaa kama Gamonde.
Bwana, maneno hayo.
Nimekwambia hivi nikifungwa na tena akipata hata goli la offside.
Hebu rudia tena hapo.
Nimekwambia nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, eke jeshi la mtu mmoja, wakinifunga watoto wa Mudi Jumamosi tarehe 20 nikiwa mimi mwenyeji. Navua kwanza miwani yote mitatu, natoa kikovu hiki ndo watakiona kipaa, nina kipaa kama cha Gamonde. Nimekwambia wazee tushawapa baraka zao.
Bwana, tunaweza tukakiona kidogo?
Mpaka sasa nimetoa ahadi. Kwa sababu nikivua hapa nasema mbona kavua leo.
Usije ukatukimbia.
Nimekwambia Jumamosi ni siku ya kufurahi wananchi.
Ndio.
Kata tiketi mapema tukutane Benjamin Mkapa. Nimekwambia mwendo wa Jumamosi aka mwendo wa kwenda kumkunguta aka pira winome aka pira kiangazi. Mi mwendo wangu wa siku ya Jumamosi nitaweka mikono nyuma, nitainama kidogo hivyo, tutakuwa natembea jamani, kutoka kuzurura jamani, lazima namna hii wazee wetu hao jamani, wazee jamani, lazima tuwahende wazee, lazima tuwathamini wazee jamani. Kumuona mtu amthamini mzee huyu apewe radhi.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo niwaambie mechi ya Jumamosi, wakinifunga watoto wa Mudi waondoke na pointi 3 pale Benjamin Mkapa. Navua miwani, navua kilemba, naanza kutembea tena. Mechi zote nitakuwa natembea kichwa wazi kwa sababu amenifunga. Mtoto wa Mudi atoki kaka, na asipojiangalia msimu huu kuja kumkuta nafasi ya 7 kule sijui. Nafasi ya kwanza nipo mimi, nafasi ya pili kwa Azam, nafasi ya tatu yeye. Alafu chini ya mtoto wa Mudi kuna Costa. Akiteleza kidogo Costa huyo hapo nafasi ya tatu. Mtoto wa Mudi akumbuke kwanza klabu bingwa. Kwenye kombe la shirikisho washafuta. Imebaki klabu bingwa na ile michuano alobeba Mama Meli. Sasa asipojiangalia, asipokamata nafasi ya pili msimu huu, msimu ujao klabu bingwa hayumo. Nimekwambia mechi ya Jumamosi pira uinome na kumpelekea blockbuster za Aziz Ki na kwenda kurudia tena. Nimekwambia tena na washauri. Wanasemaga kwenye lango pale, wanasema golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu.
Ndio.
Sasa naomba ili kupunguza idadi ya magoli hao niliowatajia 7 ili zifike 5 kamili. Waweke makocha wote nani wale nini wale makipa wote wale wakae kwa mkupuo pale. Yaani Manula kae, yule golikipa naye akae, yule na wote pale wawepo wote watatu pale. Hapo zinaweza zikafika 5. Ila akikaa mmoja 7.
Tunashukuru bwana. Asante.